Benki ya Muungano, East African Tanzania Telecommunication TTCL ikawa ni ya Muungano, shirika la ndege vile vile likawa ni la Muungano na mambo mengine vile vile. Kwa hiyo Zanzibar wakati ule, wakati wa ripoti ya Shelukindo mwaka 92, serikali iliraise hayo madai, na hata katika muafaka baina ya serikali mbili hizi ambao ulikuwa ni wa Julai mwaka 94, serikali hizi mbili kimsingi zilikubaliana kwamba Zanzibar kwanza iwe identified shares za Zanzibar katika mashirika na Zanzibar ipewe haki zake, kama itaamua kuziuza share zenyewe au itaamua kuzichukua, lakini iwe na hisa as a subscriber kama ni za kwake kama serikali ya Zanzibar, kwa sababu hoja ya wenzetu ni kwamba zile zilikuwa zinamilikiwa na hazina, Treasury Registrar, na kwa hivyo ni za Muungano na Zanzibar imo humo ndani ya Muungano. Kwa hivyo tunapo nini ni kwenye hoja hii kwamba Zanzibar tunahisi kwamba zilikuwa ni za Zanzibar kiasili, na bado zinastahiki zibaki kama ni za Zanzibar. Haya Muungano hayakuwemo, yale yalikuja kupandishiwa baadaye. Kwa hiyo ndio sasa ukisema kwamba ni share zipi, ni hizo tunazodai kwamba ni hisa za Zanzibar ambazo kwa asili tokea East African Community zilikuwa ni za kwake na serikali ya Muungano ilizirithi bila kumpa huyu yatima mwenyewe alipokusha kuwa mtu mzima, kumpa asimamie mwenyewe. Lakini unaposema kwamba suala la madini, suala la karafuu, sijaona msingi wake, kwa sababu haya si mambo ya Muungano. Madini si mambo ya Muungano, lilokuwa la Muungano ni mafuta, na mafuta haya ndio hapo ambapo Zanzibar msimamo wake toka 2009 kwa unanimously ni kwamba lazima yatoke kwenye Muungano, yasiendeshwe kimuungano. Zanzibar iwe na haki zake, exclusive authority katika maeneo yote ikiwemo sovereign ownership ya mafuta na gesi. Those are the issues ambazo tunazizungumzia, na tuliwahi kusema kwamba bwana, sisi tuna haki ya kisheria. Sasa ukitegemea kwamba unafanyiwa ihsani, Waswahili wanasema hasha hawara harithi. Sisi hatutaki haki za kihawara, tunataka haki za kisheria ambazo la pili la local content. Local content tunazungumzia hapa ni kwanza ni kuwawezesha watu waweze kuhudumia hii, na kuwawezesha maanake ni kwamba uwape ile skills. Wengine tayari wameshaanza, lakini wanahitaji ile skill pengine afikie standard. Kwa mfano leo ukisema mzalishaji wa mayai, mtu yote anasema mayai mbona yapo Zanzibar, lakini wanaotaka katika mahoteli pengine maziwa, wanaotaka standard yake. Hata utaona asali, sasa unaona kitu cha kawaida, lakini inaotakiwa ili kuna standard zake. Kwa hivyo umwezeshe ili aweze kufikia ile standard yake. Unaposema wewe machinga umempa uwezo kwa kumpa kitambulisho afanye kazi ya umachinga, ndio hiyo tunaosema hapo umerasimisha umasikini, kwa sababu mtu huyu unaweza ukamtoa kwa kumwezesha, na sio lazima umwezeshe yeye. Unawezekana ukamwezesha ukafanya strategic empowerment mwingine ambao ana uwezo yeye ukamwezesha, kwa sababu anasema the down cannot help the down. Mmoja lazima asimame ndio aweze kumnyenyua mwenzake. Kwa hivyo umwezeshe huyu aliosimama zaidi ili asimame vizuri zaidi aweze kuwanyanyua wengine. That is the empowerment we are talking. That is the local content ambayo tunazungumza, ambayo imekidhi na kweli wataweza kuzalisha kwa ajili ya kukidhi hili soko na kwa ajili ya kukidhi hii biashara.